If someone tells you that he or she is an advocate, kindly double check. Akikupatia jina, enda kwa hapo kwa simu yako, ingia Google, andika LSK search engine and then uweke jina yake hapo. Kwanza uone kama ni wakili, na kama ni wakili, angalia status yake uone kama this year yuko na practicing certificate, yani yuko na current practicing certificate. Otherwise utagongwa. Watu wako kazi, andũ me wĩra. Now in Chicago, Siakago, sorry, in Embu, kuna dem moja anaitwa Jane Kiora ambaye amefungwa 2 years for impersonating a lawyer. What happened in this case? Udem alikuwa na masquerade kama advocate pale Siakago. So alikuwa anasema she's working under JI Mwai Firm Advocates ambayo iko Kerugoya Town, which was not the case. So jamaa moja hapo akamapproach amfanyie subdivision ya land on the pretext that she's a lawyer. Huyu jamaa akamlipa 229,000 Kenya shillings and then akangoja huyu msichana, this lady advocate, ati amfanyie subdivision. Kidogo anapata shamba yake inauzwa, na hakuwa hata anauza shamba yake. Kidogo anauliza ule dem, "Where are my title deeds? Ulisema uta subdivide land yangu into eight, I believe eight parcels of land. Wapi?" Ikakaa mpaka huyu jamaa akaona hapana, hapa nakoniwa. So he reported to the police station and this lady was arrested na akachajiwa first na obtaining by false pretenses na secondly by impersonating a lawyer, of which she was found guilty. Kesi ilikuwa ya last year, that is case number E533 of 2025 pale Siakago, na akafungwa jana 5th of March 2026, ambapo alifoundiwa guilty for obtaining by false pretense, akapigwa faini ya 100,000 or 1 year in prison. Second charge, impersonating a lawyer, akapigwa custodial sentence ya 2 years kavu kavu. So si kila mtu huku nje anaitwa wakili ni wakili. Fanya due diligence kama vile tu na buy shamba unafanya due diligence, otherwise watu wako kazi, utagongwa. Personally, kuna watu hata mimi wamependa sana kuimpersonate mimi, unapata wanatumia muhuri yangu ya Wanjohi Gachie Advocate. Kuna ule yuko Kiambu, ilimpatia last warning, utumie tena stamp yangu 2 years. Pale Embassy House hapa Nairobi kuna watu register makampani pale pia wamekuwa wakitumia stamp yangu. Jaribu tena, nimewawarn. Tumia tena, hizo ni 2 years in prison. Pale panaitwa nini, kuna police station moja hapa nimeripot pia kesi au DCIA, nimeripot kesi hiyo, jamaa yuko arrested, yuko under bond, nasema achajiwe na hachajiwi. I'm following up na hiyo story. Mimi kama mimi naitwa Wanjohi Gachie Advocate. Ukitaka kujua kama mimi ni lawyer, enda pale kwa search engine, ingia pale Google, Law Society of Kenya search engine, weka jina Wanjohi Gachie, uone kama niko hapo na kama niko na practicing certificate ile current, na uta confirm those facts. Otherwise fanya due diligence. Si kila mtu anapiga suti ni pastor, si kila mtu anapiga suti ati ni wakili, na wako hapo both ladies and men wana impersonate lawyers. Kwa hivyo kuwa careful. Wakili Wanjohi Gachie.